Wilson Huruma, mechi ya Taifa Stars imeshatamatika. Stars ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwanza nini ambacho umekishuhudia kwenye mechi ya leo, Wilson Huruma?
Nimeshuhudia ushindi. Nimeshuhudia ushindi. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kupata matokeo ya ushindi ili kujiweka kwenye nafasi nzuri kwa ajili ya AFCON mwakani kule nchini Ivory Coast. Yes, kwa nature ya kundi leo ilikuwa haturuhusiwi kupata sare au kupoteza mechi. Ilikuwa ni muhimu sana leo kupata matokeo ya ushindi na tumshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi umepatikana, ushindi ambao unamaanisha unatusogeza, tunakuwa na alama 7. Yes, alama 7 nyuma ya timu ya taifa ya Algeria. So kwa sasa tuongeze dua mechi ya Uganda dhidi ya Algeria, Uganda asipate matokeo ya ushindi kwa sababu mechi hiyo ndio imeanza muda huu. Yeah, lakini hicho ni kikubwa, tumepata alama 3 muhimu.
Performance ambayo imeonyeshwa na Taifa Stars hivi leo imekuridhisha kuona tuna nafasi ya kufuzu AFCON Ivory Coast?
Nafasi ipo, nafasi ya kufuzu ipo, nafasi ya kufuzu ipo, lakini of course performance kwangu haikuwa top top. Yani haikuwa performance ya juu. Yes, nimeona kwa muda mrefu timu ilikuwa ni nzito. Yes, timu ilikuwa ni nzito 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 sana. Of course Niger kwa namna ambavyo walicheza, walijaribu kufanya setup ya kulinda, walikuwa wameimarisha zaidi eneo lao la kujilinda. So kwa Stars ilikuwa tu ni kwamba unaweza kuona kuna watu walikuwa wameachiwa wawe na mpira, yani mpira ukiwa kwa center back, Bakari Nondo, Ibra Bacca, Banda alikuwa pale, walikuwa wanaachiwa tu kuwa na mpira, lakini baada ya hapo mpira unaopeleka wapi? Ndio eneo ambalo Niger walikuwa wamezuia. Yani hakukuwa na pasi nzuri ambayo ilikuwa inatoka kwa center back kwenda kutengeneza nafasi kwenye eneo la juu. Nilikuwa namuona bwana mdogo Morris Abraham alikuwa anajitahidi, lakini kwa umri wake hatuwezi kumtegemea kama taifa.
Wilson Huruma
Bado anajitahidi na anapaswa kuendelea kukua.
Wilson Huruma, umemtaja Morris. Kwa muda mrefu tumekuwa tukilia kwamba tupate wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia wachezaji zaidi ya watano ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania wakianza. Performance yao, namna ambavyo tulikuwa tunalilia, umekiona kile ambacho watu wengi walikuwa wanaombea?
Performance ya Morris haikuwa kubwa sana, lakini pia haikuwa mbaya sana. Umeelewa? Yes, ilikuwa ni performance ya katikati. Ndio maana nikasema ni mchezaji ambaye hatupaswi kumwekea pressure kubwa sana. Ndio kwanza ameingia kwenye ranks za senior team. Umeelewa? So anapaswa kuendelea kujifunza. Performance yake haikuwa top top. Lakini pia haikuwa chini. Ilikuwa ni average, unaweza kusema hivyo. The rest kwa mfano tunajua kuhusiana na Simon Msuva amekuwa Mr. Consistency.
Banda alikuwepo.
National team ikimhitaji huwa yuko pale anatoa performance. Banda hakuwa na performance nzuri kwangu. Yes, hakuwa na performance nzuri na mwalimu leo alikuwa amemweka kama namba 6 pembeni ya Mudathiri, lakini nafikiri sijajua, lakini kwa nilichokiona nilikuwa naona engo za kiuchezaji zilikuwa zinambana sana, na mara nyingi ulikuwa unahitaji awe haraka kuprogress mipira kutoka kwenye defense kuelekea juu, lakini hiyo ilikuwa haipatikani. Umeelewa?
Yeah.
Yes, lakini sometimes unaelewa kwa sababu huo ni mtu ambaye mara nyingi tumekuwa tukimuona akicheza kama mlinzi wa kati.
Wilson Huruma, Mbwana Samatta ambaye tunamtazama kama role model wa washambuliaji wengi hapa Tanzania kwa muda mrefu anapitia ugumu wa kufunga. Unadhani shida imekuwa ni nini hasa kwa Mbwana Samatta? Ni muda mrefu hajafunga kwenye timu ya taifa.
Ni kweli Popa anapitia kipindi kigumu kidogo. Kwa muda mrefu binafsi sijaona performance ya juu ya Mbwana Samatta. Yes, sijaona performance ya juu ya Mbwana Samatta. Na Mbwana Samatta unajua sometimes pia anahukumiwa na standard ambazo ameziweka.
Umeelewa? Huu ni mchezaji mkubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania na standard zake zilishakuwa ziko juu sana. So sometimes asipofika hata nusu ya kile ambacho always huwa anatupa, unajua, umeelewa? Na hii sometimes sio hata kumwambia Samatta kwamba bwana wewe kama kiwango chako kime dip. Yeye ni mchezaji mkubwa, kiwango chake kienda chini anajua kwamba nao kiwango changu kime drop. So sio hata mimi MZEE wa JAMBIA kumwambia bwana kwa Popa kiwango mzee kime drop kidogo. Umeelewa? Ili yeye mwenyewe analifahamu vizuri. Yes.
Wilson Huruma, imekuwa ni kawaida sasa kwa Simon Msuva kufunga kwenye timu ya taifa. Kila ukisikia Stars imefunga, jina la kwanza kichwani kujia mfungaji ni Simon Msuva.
Mr. Reliable. Yes, always Taifa Stars tukimhitaji anaitikia. Umeelewa? Na bao limetokea katika mazingira baada ya kuingia Sopu, nikaona walibadilishana nafasi. Sopu akabaki pembeni, Msuva akaingia ndani, Samatta akadrop kwenye namba 10, ikatengenezwa hiyo confusion. Lakini Novatus lazima tumpe credit, ni bao ambalo limetokana na uwezo wake binafsi. Novatus naye amekuwa ni na hiyo consistency, ametengeneza ile bao, naye anapaswa tumpe credit.
Tukushukuru sana.
Pamoja.
Asante sana.